Nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Leo tunaenda kujifunza kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha, kwa sababu hii topic itakufungua, itakuongoza, lakini pia itakupa matokeo. Topic ya leo nasema hivi kwamba vitu 7 unavyotakiwa kujua mapema unapoingia kwenye uchumba au kwenye mahusiano au kwenye uchumba au kwenye mapenzi. Watu wengi tunapoingia kwenye uchumba au kwenye mahusiano, kuna siri tunakuwa hatuzijui mapema, ndio maana tunahangaika. Sasa haya mambo usiyapuuze kamwe. Cha kwanza, wewe si wa kila mtu na hii ni sawa. You are not for everybody and it's okay. Hicho kitu lazima ujue. Watu wengi wako tayari kuhisi kwamba wanaweza kuwavutia watu wote. Unaweza uingie kwenye mahusiano na mtu na mtu asiwe na mvuto na wewe, hata kama wewe unampenda, it's okay. Mtu akikukataa kwenye mahusiano, usihisi kama umepoteza thamani, wewe huna chochote cha maana na si lolote si chochote. Lazima tukumbuke na tujue kwamba kuna watu watatupenda, kuna watu watatupuuza. Sasa ukipambana ili kumfurahisha kila mtu au kumfanya kila mtu akupende, utapoteza muda, utapoteza nguvu, utapoteza thamani yako. Muda mwingine utajitoa pale ambapo usingebidi ujitoe. Kuna wanawake wengi wamejitoa kwa watu ili walazimishe wapendwe, leo wametelekezwa na hakuna chochote cha maana. Kuna wanaume wamehonga, wametoa kila kitu kwa watu ili kusudi tu wapendwe, lakini mwisho wa mwisho wamekuja kutelekezwa. Kwa hiyo kumbe mtu kutokupenda si kusema wewe si wa thamani, sio bora na hauwezi ukapata mtu anayekupenda. Unachotakiwa ni uvumilivu, unachotakiwa ni kuangalia mambo sahihi na mtu sahihi, unachotakiwa ni ku take time kuchunguza, lakini pia ni kumtanguliza Mungu na kumwambia akusaidie kwenye safari hiyo ya kumpata mtu sahihi atakayekupenda. Lakini kitu cha pili, lazima utofautishe kitu unachotaka dhidi ya kitu unachohitaji. You have to differentiate between wants and needs. Kuna watu wengi kwa sababu ya uzuri wa sura, kwa sababu ya maumbile, kwa sababu ya huduma, unakuta amechanganyikiwa, anakuja kusahau ndoa. Kuna watu wana watu kwa sababu wamevutiwa nao, wamejitoa, wamepoteza muda. Leo wanajuta kwa sababu walichagua kwa mwonekano tu bila kuangalia, je, ndani ya ule mwonekano, je, nitapata kile ninachokihitaji? Kwa sababu kuna kitu unataka na kitu unahitaji, kuna kitu cha muhimu na kitu cha lazima na kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukifocus kwenye wants utapoteza, kwa sababu kumpenda mtu is okay, lakini je, anakupa kile unachostahili? Anakupa kile unachotaka? Anakupa ile ndoa unayofukuzia? Au yupo tu anakupotezea muda? Kwa hiyo kumpenda mtu, kuvutiwa na mtu sio solution ya kumpata. Unachotakiwa ni kuangalia wewe, je, kile unachokihitaji yuko tayari kukupa? Asipokuwa anakupa ndoa, hata kama awe ni mzuri wa sura, hata kama akuhudumie, hata kama akubembeleze, hizo zote ni takataka na hazitokusaidia chochote. Unachotakiwa, anza kutoka usingizini, anza kujua si kila kinachokupenda au kila kinachoonekana kukuhitaji au kinachoonekana kukufanyia vitu vizuri kwamba kinaweza kukupa ndoa. Lazima tujue ndoa ni ya muhimu kuliko huduma. Ndoa ni ya muhimu kuliko mawasiliano. Ndoa ni ya muhimu kuliko kubembelezwa ndoa. Sasa wengi tunapambana watu watupende, lakini hatupambani kupata matokeo ndani ya kupendwa. Sasa ukiwa na mtu anayekupenda, anakupa kila kitu, lakini hataki kukupa ndoa, huyo ni sawa na takataka. Lazima ukae utafakari juu ya hilo na uchukue maamuzi sahihi. Lakini pia kitu cha tatu, kigumu kupata hakimaanishi kwamba ni cha muhimu na hakimaanishi kwamba lazima ukipambanie, lazima ukikimbizie au ukikimbilie. Hapana. Watu wengi tunahisi kwamba the hard to get it means a great things. Watu tunapoona wameanza kutusumbua, hawaeleweki, wanakuja na kutoka, ni wagumu kwenye maisha yetu kuwa stable, huwa tunahisi ni wa muhimu sana, tunawakimbilia. Mimi nimefanya research, lakini pia na kochi wanawake na wanaume wengi duniani. Kwa nikaja nikagundua kwamba Kitu kisichoeleweka watu wengi ndo wanachopambania. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kinachoeleweka ndo kitu sahihi ambacho kiko wazi na kitakupa kitu unachokihitaji kirahisi. Watu wengi waliopoteza muda, miaka nenda rudi, wameishi na watu ambao wao kwa sababu waliwapenda, alafu wale waliopendwa wakawa ni watu wasioeleweka. Sasa tunapambana kuwafanya waeleweke. Unachotakiwa hapa duniani, kimbilia sehemu ambako kuna majibu kuliko kukimbilia sehemu yenye maswali yasiyo na majibu. Unapokuwa na mtu ambaye haeleweki, ni kama vile unaishi kwenye maisha ya maswali na majibu unashindwa kuyapata, na hivyo unakosa max. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua ni kwamba nia ndo kila kitu. Intention is everything. Nikiwa na maana gani? Lazima uwe tayari kusoma nia ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Unapoanzisha mahusiano tu, soma mapema kabisa nia ya mtu, kwa sababu nia ya mtu inaweza iwe ni kwa kukuchezea, au nia yake ni kukutumia, au nia yake ni kupotezea muda, au nia yake. Sasa unaposoma mapema kujua nia ya mtu mapema itakusaidia. Usije ukachanganyikiwa na vitu unavyopata, usije ukachanganyikiwa na mahaba unayoyapata, usije ukachanganyikiwa na huduma unazopata, usije ukachanganyikiwa na maneno matamu au simu anazokupigia kila wakati. Hayo yote kama nia yake sio kukuingiza kwenye ndoa, ya maana unachezewa, unapotezewa muda, unapoteza thamani yako, na mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kujua, kuelewa na kutafakari mara kwa mara, lazima ujue kwamba utoke katikati, toka kuwa daraja. Usikubali kuwa daraja. Wanawake wengi na wanaume leo wengi wapo kwenye mahusiano, lakini wameact kama madaraja ya kuwavusha wapenzi fulani ili wapate ndoa. Sasa ukiona wewe unachezewa kabla ya ndoa, jua wewe ni daraja la mtu yule kupata ndoa. Ukiona wewe unahonga kupitiliza, wewe ni daraja la yule mtu ambaye atapewa ndoa. Kwa hiyo unapotoka katikati ukawa tayari kusimama kama mtu ambaye utasimama na mtu ambaye ni namba moja, mnaenda kuelekea kwenye ndoa, hapo ndipo utafanikiwa. Lakini kila wakati wewe unakaa na mtu ni kama unapambania yale mahusiano, ni kama unapigana, mwisho wa mwisho unajikuta wewe unakuwa ni daraja la kumvusha. Let's say ni mwanaume anakuchezea wewe, anakutumia wewe, baada ya muda unasikia ameoa. Sasa kuna vitu ukiacha kutoa kabla ya ndoa, ndipo utamgundua mtu mapema tapeli ili uweze kumvuka. Watu wanaoteseka duniani ni wale watu ambao hawajui kusoma alama za nyakati, hawajui kujua kwamba hivi mimi hapa ni uwanja wa mpira, mimi hapa natumika kama daraja la kuvukia, au ni mtu special na wa muhimu kwenye maisha ya mtu. Usipogundua hilo mapema, kila wakati utakuwa unateseka na mwisho wa mwisho utaachwa. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kujua ni kwamba usijisahau, usijipuuze. Don't abandon yourself. Don't abandon yourself. Kuna watu kwa sababu ya kuwapata watu, wao wamesahau maisha yao. Kuna watu baada ya kuwapata watu fulani, wao wamejiona hawana maana. Kuna watu baada ya kuwapata wapenzi fulani, wamechanganyikiwa, wamelewa, wamedata na wanajitoa kupitiza kwa wale watu hata kama wao wanakosa furaha. Lakini nataka nikwambie hivi kwamba maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ukiona wewe unajichukia na unampenda mpenzi fulani na kujimwaga bwa kupitiliza kwa yule mtu, jua unatengeneza mkuki wa kuja kukuangamiza mwenyewe. Watu wengi duniani hatujui, tunapokuwa tunajipenda, tunajitanguliza, watu watatutanguliza, watu watatupenda. Usipotengeneza thamani yako, mwisho wa mwisho utaonekana hufai. Hakuna mwanadamu yeyote anahitaji kuwa na kitu kisichojiamini, kitu kisichojipenda, kitu kisichojithamini. Kwa hiyo ukianza kujithamini, kujikubali, kujiamini na kuacha tabia ya kujisahau na kujipuuza na kujiona wewe huna maana, ndugu yangu, utafanikiwa. Kuna watu leo wanaugua magonjwa ya moyo, kuna watu leo wanataka kunywa sumu eti kwa sababu ya watu fulani. Acha mambo ya ajabu. Wewe ni bora, wewe ni wa thamani. Acha kujipuuza, acha kujidharau, kwa sababu yule mtu Usingekuwepo wewe, asingekujua. Sasa kwa nini wewe ulitangulia na wewe ni wa thamani, alafu ujiue kwa ajili ya mtu ambaye alikufahamu baadaye wewe baada ya kuwepo? Unapogundua hili kwamba wewe ni chanzo cha kila kitu kuja kwenye maisha yako, basi hutojiabandon, hutojipuuza, hutojidharau na hautojichukia. Lakini mwisho kabisa, kitu cha saba ni kitu sahihi haimaanishi ni rahisi kukipata. Tunaweza tuwe na vitu sahihi kwenye maisha, lakini viwe ni vigumu kupata. Hicho kitu ni kawaida. Watu wengi hapa duniani tunapoona vitu sahihi tunaamini kwamba tuwe tayari kujishusha, kujidhalilisha ili mradi kupata kile kitu. The way tunavyozidi kufanya hivyo, ina maana tunazidi kupoteza thamani na kuvifanya vile vitu vituone wa ovyo. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, unapojishusha sana, unapojipuuza sana, unapojiona huna thamani sana mbele ya mtu fulani, yule mtu ataanza kukudharau, kukupuuza na kuhisi hana kitu cha thamani. Sasa ukiwa ni kitu ambacho si cha thamani, ina maana kila mtu atakupuuza. Lakini unapotengeneza thamani yako, kila mtu atahitaji kuwa na wewe. Ndio maana wewe ukiwa umeona kitu cha thamani, labda ni simu nzuri, labda ni nguo kali, labda ni mtu amependeza, yuko safi, yuko smart, labda ana akili, labda ana fedha nyingi, au unakuta unavutiwa nao. Kwa hiyo unapopoteza thamani yako na ubora wako, jua watu watakuona wa kawaida na mwisho wa mwisho watakuwa radhi kukuacha. Wanawake na wanaume wengi walioachwa na kupuuzwa na wapenzi wao ni pale walipopoteza ubora wao kwa kujidharau wao na kujipuuza na kuwatanguliza wale wapenzi wao. Leo badilika rafiki yangu, hichi ninachokufundisha huenda kimeisha kutokea, na usipokizingatia haya majanga yatazidi kutokea kwenye uchumba. Sasa unapobadilika ukawa tayari kusikiliza, kujifunza, kuelewa na kuwa tayari kubadilika, mimi nakupa uhakika utapata majawabu 100% kwenye maisha yako. Mamilioni ya wanawake na wanaume wengi nimewakochi, wamebadilika, wamepata matokeo. Nina ushuhuda na nimeona, na bila shaka ukifuatilia comment utaona watu wengi wanavyopata matokeo kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Usiache kutufuatilia, usiache kulike, kushare, kucomment. Lakini pia usiache kufuatilia vitabu vyetu. Nina vitabu vingi ambavyo vimesaidia na kubadili maisha ya watu, kuwarudishia ex zao, kutengeneza ndoa, kuondoa maumivu, kupata matokeo, kuvutia kuliko kawaida na kuishi maisha wanayoyataka watu. Wewe umechelewa nini? Kumbuka umeumbika kuwa nyota na kitu cha kung'ara hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.